Idara ya upelelezi nchini DCI imeomba msamaha kwa Wakenya kwa kuchapisha picha potovu walizodai ni za waandamanaji wanaosakwa na idara hiyo kwa kuvuruga amani wakati wa maandamano. Idara hiyo ikisema kuwa mchanganyiko huu ulitokea baada ya wao kupokea idadi kubwa ya taarifa kutoka kwa Wakenya wakichapisha picha zingine ambazo wanawasihi Wakenya kutoa taarifa kwa idara hiyo. Huku haya yakijiri, idara ya polisi nchini NPS imewaonya Wakenya dhidi ya kuwashambulia na kuwajeruhi maafisa wa polisi watakapokuwa wakiandamana.
It is an offense to hurt a police officer. And Kenyans who are exercising their right through this call for maandamano, please exercise caution when you are dealing with our employees. We will not hesitate as an employer of police officers to take a very stern action against any member of public who hurts any member of security agency and more so our police officers.
Kupitia kwa mwenyekiti wao Eliud Kinuthia, alisema kuwa kamwe hawatamruhusu mtu yoyote kuwajeruhi walinda usalama, akisema kuwa maafisa wa polisi hawatasita kujilinda na kulinda mali ya umma iwapo watakabiliwa na changamoto hilo.
If really you come to them in peace, you really enjoy maandamano. If you come to them in peace and you follow their guidance, you will really enjoy. If you come to them hurling stones, carrying crude weapon, and wanting to attack and injure the police officers, I don't think I will encourage them to respond with rose flowers. You want the police officer to come to you carrying rose flowers when you are carrying a stone to hit them. I think they will exercise their right also to defend themselves and defend the Kenyans as well. And they are well trained. They know when to escalate force and when any amount of force is required.
Aidha, Eliud Kinuthia alisema kuwa watahakikisha kuwa maslahi ya maafisa wa polisi yanaangaziwa kikamilifu ikiwemo swala la mishahara. Dennis Mwendwa, Undugu TV.